Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hapa tuko Nyali, barabara inayoitwa Nyati Road. Hapa ni barabara ile ya mbele ni ya kuingia Nyali Police kwa nyuma, na kule ni Links Road. So hii ni Nyati Road. Hapa tuna muda wiki siku tatu nne, mafundi wanaumia kututengenezea barabara, lakini nashangaa DIGDAA, wewe umkuja hapa uanze kutukana watu, kwa sababu una lazima upishwe nafasi uingie kwa jirani, kwa sababu umealikwa mlo kwa jirani. Kinachokufanya wewe utusi watu mpaka umtaje Alpha, useme oh, Abu, watu wa Abu nyinyi mumfeli nini? Wewe Abu si ndo anayekuweka hapa mjini wewe? Na kama wakataa kweli wewe hukumtukana Abu hapo, ukuongea mbaya kuhusu Abu na Joho wewe, kana mitandaoni tukuone kikweli. Na najua Alpha nao uwezo wa kutafuta aliyetengeneza hapa ni nani, akajua ile matusi ulioongea ni nini. Sika ukija kitukana tukana watu hapa, kichuzi mkubwa wewe, una maendeleo una lolote, laanatullah alaikum. Tukane watu wazima ambao kwamba wakawa watengeneza barabara hapa, kwa sababu hujolenya machoma tu wewe. Gasia hii. Kudadadeki, kiburi chako na jeuri zako hiyo. Gari linkata kufunguka mlango. Shashiba nyama sasa kwenda uendi. Uje tuanze kutukana viongozi. Au kina Abu, sijui kina Joho, wahusiana wapi na mambo ya barabara wewe? Tukane na mafundi hapa. Roho yako chafu kiguru wewe. Shenzi type.
Ah, this man Hassan Joho. Hasani, nakuita mara ngapi Hasani? Hasani, yani Hassan Joho Foundation miaka 800. Hassan Joho Foundation tumeianza toka Hasani wataka ubunge Kisauni, alafu tukashindwa na Mwaboza, na wala hakukata tamaa. Hassan Joho akapata ubunge, Hassan Joho akawa gavana, bado tu foundation yaendelea. Hassan Joho amekuwa waziri, bado foundation yaendelea. This man Hassan Joho, Mungu akuweke, Mungu akupe umri, Mungu akupe kila unachotaka na Ramadhani hii. Yani si mchezo, nje kumejaa, ndani kumejaa, alhamdulillah. Alafu si shida zetu yani. Tutazunguka kila mahali. Jana tulikuwa Sheikh Zayed, leo tuko wapi? Tuko Jubilee. Yani ona, tunakwenda tukiendaga, tunaenda tukiendaga. Hassan Joho Foundation to the world, mambo ya chi to the world. Yani Mungu akuweke, Mungu akupe umri Hasani. Untutoa mbali bana sisi wengine Hasani. Mungu akuweke. Haidar ndugu yangu huyo apelekwa. Watu wana mapenzi, watu kutoka Kisauni pia ile mapenzi ambayo umetupa miaka hiyo mpaka leo. Ona holi lilivyojaa. Mashallah, mashallah, usipime, usipime. Yani usipime, ndani kukogaa na nje ndo humalizi. Hassan Joho Foundation to the world. Kama watoa toa, si eti mambo ya oo. Vipeto vishafungwa, si shida zetu, lakini tutavifungua tukishakuwa nyumbani. Saum Makbul, Ramadan Karim to all my Muslim friends and all my brothers and sisters. Chi, we uogopi? Chi, viva! Unaijua age go chi? Chi, nakuuliza unaijua age go? Kuna miaka ikifika tunajikubali. Ya vitu vingine tunawachia watoto wetu. Sio eti mama klabu, mtoto klabu hiyo hiyo, mwenda fanya nini? We kama ataka kutesa we mama, si upelekwe mbele mbele huko kama una vibenten vyako. Mambo mengine twataka aibu sisi wenyewe. Sasa mambo ya juzi yashafika polisi, ya nini? Ya nini? Upigwe na ulimwengu utete na waja. Sijapenda. Inaitwa age go, jikubali.
Mi mwenyewe utoka nkienda tesa mapaparemo huko wapi? Kwa sababu ya nini najikubali? Haina haja niingie pale niudhike. Ya nini? Watoto wetu wale wale, huwezi mwambia mtoto eti akae nyumbani, mtoto yuko 23, 24. Mwenyewe ataka kwenda kujienjoy. Sisi mbona tulikuwa hatuambiwi? Haya maneno, haya mambo ya kipuzipuzi yani mpaka tukae. Mwanzo nyinyi watu wa kitambo, nyote munkuwa saimu na chuki. Chuki yote hiyo ya nini? Chuki yote ya nini? Sasa mwanza kuletea na chuki na watoto. We tena mimi unikome, ulimtaja mwanangu unikome. Unikome we kitoho. Unikome mimi. Piganeni wenyewe, hamunioni klabu, hamunioni wapi. Nikitoka kupika chakula changu niko ndani ya nyumba na jalala. Umbea mwanipa wenyewe, kwa hivyo si shida zangu. Mambo yako polisi. Watuma mtoto. Yaani wewe mama, badala ya kumwambia mtoto atulie, wewe ndio wamtuma aende akazushe. Kisa wazazi wengine pia watapotosha watoto wetu wenyewe.